Watu tu wako na negative mentality towards Somalis. Kuna tu kale ka assumption ka Somalis are dangerous. Na ni ukweli, si ni wale wabaya.
Unajua ni nadra sana kuona mwanamke wa Kisomali akifanya kazi kama hii yenye mimi nafanya, kwa sababu ya ile tulikuwa tushawekwa mentality ile ushawekwa wanawake hamfai kufanya vitu kama hizi, hamfai kusimama mbele ya wanaume muongeleshe or anything.
Hiyo mentality manze imetu affect. Juka si kuna vitu tu hatuwezi tukasema, tuko limited.
Kuwa Msomali wa kwanza kike kukuwa mcheshi Kenya inanipea a sense of pride, ni kitu ambacho nafurahia sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiogopa sana kuja kuanza hii talanta kwa sababu nilikuwa najiuliza sijawahi ona Msomali yeyote kwenye hizo stage kubwa kubwa akifanya vitu kama hizo. So nilikuwa na ile uoga, lakini ile kujitokeza na kuifanya na watu kuikubali talanta ni kitu ambacho nafurahia sana mimi kama Nasra.
As a comedian, ukikuja stage na upeane the best jokes, wase wanacheka jokes zako, unatokanga ukisema I killed it. Nimeua.
Sikuwa na dream yoyote ati nataka kuwa mcheshi ama naweza hata simama mbele ya watu wengi hivyo nianze kuwachekesha. Haijawahi kuja kwa akili yangu kabisa.
Mi juzi nilipeana show ingine tamu. Nikatoka tu nikipiga simu. Hello. KICC nimemaliza.
Familia yangu wakati ambapo nilianza ucheshi, kwanza nilielezea mama yangu, nikamwambia mama, mimi nataka kuwa mcheshi. Alicheka tu akaniambia wewe enda ujaribu. Baba yangu ndiye imekuwa tatizo kutoka hiyo wakati wote. Babangu haamini kwamba naweza fanya kitu kama hicho. Hapendi, yani hapendelezwi kabisa na hiyo mambo ya kufanya ucheshi, kwa sababu yeye anaamini ni kwamba mimi nikiwa kwenye stage ni kama nafurahisha wanaume peke yake. Mimi nashukuru sana alhamdulillah, wakati ambapo natembea barabarani ama nikiwa hata kwenye stage, watu wanafurahia kazi yangu sana. Watu wananisimamisha niambie tumefurahishwa na kazi yako. Wasomali wenyewe wako very proud of me, wananiambia Nasra, asante sana kwa kutuwakilisha. Challenges ambazo nakumbana nazo kwa female comedian ni ati wengine hata waangalii jokes, wanaanza kunijudge mimi mwenyewe vile ambavyo navaa. Nikifanya tu mistake kidogo tu, hata niseme siku moja nivae kidogo tu, watu watasahau ile nimewafurahisha, waanze concentrate na vile ambavyo nimevaa hiyo siku.
Yaani ukitaka kuimitate vile Wasomali wanaongea unaweza kusema bahali yake.
Somali unachangia sana jokes zangu kwa sababu mimi kwanza nimeji-identify kama Msomali. I'm very proud to be a Somali lady. Na nikipiga jokes lazima niingililie watu wa nyumbani, lazima niwachokoze kidogo, but then lazima pia ni clean, nionyeshe watu sisi si watu wabaya. Matumaini yangu ya baadaye inshallah, mimi ningetamani sana kuwa international comedian. Ningetamani kupiga jokes zangu kizungu, watu wanijue, niache kuwa female Somali Kenyan comedian, nikuwe worldwide Somali comedian.